Ile yenye inafanya watoto wasiende shule, masomo yalikuwa mazuri, hata mi nilisoma kwa wakati wangu na nilifurahia sana, na nilikuwa na ndoto na vision kwamba watoto waende shule wasome, kuwe na maisha hiyo mazuri ambao serikali inasema. Lakini kufika 2019, kama mtoto wangu wa kwanza huyo nilikuwa sasa ndio nitaka kuanza kumpeleka shule, kukatangazwa kuwa masomo sasa inabadilishwa, yale yenye yalikuwa mazuri yanawekwa yale masomo ya kuharibu watoto ambao mojawapo ni sex education. Na kulingana na imani yangu, siwezi mgeuka Yesu ambaye ananipea chakula kila siku, niende kuabudu sex education, watoto wangu wasome sex education wakiwa wadogo. Imani yangu inajenga kwa sababu naishi tu kwa neema. Wakati inasemekana lazima nipeleke mtoto hospitali ndiye akuwe healthy, na mimi nikajaribu nikaona sijapeleka mtoto hospitali na wako very healthy. Kumaanisha sasa Mungu yupo na ninamwabudu hata mahali penye niko.